Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumchana makavu mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World. Hii ni baada ya baby girl wake Harmonize, hapa namzungumzia bibi Posh Queen bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram bana amepost caption ambayo imeonekana kwamba akitaka kumzalia mzee mzima Harmonize na kuzungumza Posh Queen kusema kwamba sasa ni wakati wangu wa kuongeza mtoto wa pili, kwa maana kwamba mwanangu wa kwanza nataka mdogo wake. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba Posh Queen anataka kumzalia mzee mzima Harmonize. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bibi Posh Queen bwana kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba anataka kumuongezea mtoto wake mtoto wa pili, kwa maana kwamba huyu mtoto wake wa kwanza awe na mdogo wake. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi bana, all the way from Marekani, amemchana makavu Harmonize kusema kwamba hana mimba yoyote, hana uwezo wa kukuzalia hata siku moja, kwa maana kwamba my brother, usiposhtuka huyu mwanadada atakuburuza sana na atakuchuna pesa zako nyingi sana. Na tumechunguza tu kusema kwamba umeomba msamaha, kuonekana kwamba kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba hujagombana na huyo Posh Queen. Kweli ni kwamba mligombana na chanzo cha ugomvi wenu ni masuala ya ujira, kwa maana kwamba pesa, kwa maana kwamba umekuwa ukimlipa pesa ndogo sana mwanadada Posh Queen. Kwa hiyo amechoka kwa sababu yeye ni mwanamke wa pesa, na kama unakumbuka kuna posti ambayo aliposti kusema kwamba yeye hawezi kuwa na mwanaume maskini kwa sababu maisha yake yanaendeshwa kwa thamani sana, wala hawezi kung'ang'ania kuwa kwa mwanaume maskini. Dhahiri shahiri hilo dongo alikuwa akikutupia wewe, kwa sababu unaonekana hivi sasa umeyumba sana kwenye industry ya muziki, na hata pesa ambayo umekuwa ukiipata, pesa kidogo ambayo haimrizishi bibi Posh Queen. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba umeamua kurudisha jini mnyonya pesa kwenye maisha yako. Kama ulirudisha Kajala Masanja na alikunyonya pesa nyingi sana, ukweli ni kwamba huyu mwanadada kwa safari hii atakumaliza kila kitu, na hata hicho kijumba ambacho umepanga utafukuzwa kama mbwa. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kumtahadharisha mzee mzima Harmonize juu ya hiki ambacho amekiandika Posh Queen kusema kwamba anataka kumzalia mzee mzima Harmonize. Sasa endapo kama Harmonize ataruhusu Posh Queen amzalie, basi hasa amini yafahamu ya kwamba kwenye game ndo atapotea mazima, kwa sababu atachuna pesa mpaka akome. Ni kauli ambayo ameendelea kuisisitiza bibie, hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana, all the way from Marekani. Lakini pia ameendelea kusisitiza kusema kwamba kama Kajala Masanja alishindwa kumzalia Harmonize, wewe Posh Queen utaweza, na Harmonize inatakiwa huwe na uelewa, kwa sababu kama ulikaa na Posh, amini na Kajala Masanja kwa muda mrefu na Kajala alishindwa kukuzalia, usizani ya kwamba huyo Posh Queen anaweza akakuzalia, anakudanganya tu ili aweze kukunyonya pesa zako. Kakaangu, naomba ushtuke juu hiki, otherwise utapotea kabisa kwenye game. Ni kauli ambayo amezungumza Bidada Mange Kimambi kama nilivyokusogezea hapo kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumhusu Harmonize na bibi Posh Queen, baada ya Posh Queen kutangaza kusema kwamba anataka kumzalia mzee mzima Harmonize. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki ndo kama vile wamestuka hivi kusema kwamba hiki ambacho anakizungumza Mange Kimambi huenda ikawa kina ukweli, kwa sababu Harmonize tukimwangalia vizuri kwenye upande wake wa bega amechora tattoo ya mtoto, kwa maana kwamba huenda ikawa labda Posh Queen bana ana ujauzito. Na ikumbuke tu kwamba wakati wamegombana yeye na Posh Queen, kwa maana kwamba kuja kwenye mitandao ya kijamii kutangaza kwamba wamelambana block huko Instagram, watu walipopelelezwa walimuona bibi Posh Queen akipima mimba na kuonekana kwamba kama vile ana ujauzito, lakini walificha tu kuonekana kwamba huu ujauzito huenda ikawa labda si wa mzee Harmonize kwa sababu wamegombana. Lakini baada ya kumaliza tofauti zao, mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho anazungumza Mange Kimambi bwana kina ukweli, kwa sababu waliporudiana Harmonize na Posh Queen tukaja tukaona kwamba mapenzi yao yamekuja kwa kasi sana, mpaka kufikia tu watu kuzungumza kusema kwamba Harmonize amediriki mpaka kumpa usio mwanadada Posh Queen kwenye hii kampuni yake mpya ya kubeti inajulikana kwa jina la Bukua kwa Buku. Ukweli ni kwamba huenda Posh Queen ana ujauzito, ndio maana tokea amerudiana Posh Queen akaamua kuiachia hii caption kuonekana kwamba kama vile ni mjamzito na anatamani kumzalia mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba kwa haya ambayo umeyazungumza Mange Kimambi, tukilifaa kwa mzee mzima Harmonize kuonekana kwamba amechora tattoo ya mtoto, picha ya mtoto kwenye bega lake, na hiki ambacho amekiandika bibi Posh Queen. Kwa hiyo huenda ikawa kweli Posh Queen bana ana ujauzito wa mzee mzima Harmonize, na kama ana ujauzito wa Harmonize basi afahamu ya kwamba Harmonize amepotea mazima, kwa sababu Posh Queen bana hayupo kwa Harmonize katika swala zima la mapenzi, yupo kwa Harmonize kutokana na masuala ya maslahi tu, kwa maana kwamba Posh Queen ameweka wazi kusema kwamba yeye ni mwanamke wa thamani na mwanamke wa gharama sana, endapo kama anakuwa na mwanaume basi ajipange. Kwa hiyo Harmonize kama amekubali kumdhalisha bibie, hapa namzungumzia Posh Queen, kwa hiyo akae tayari kupigwa vizinga mpaka atakoma, kwa maana kwamba Kwenye industry ya muziki mzee mzima Harmonize atapotea. Lakini sio mara ya kwanza wasanii bwana kupotea kwenye game kisa mapenzi. Wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania wamepotea kwenye game kisa mapenzi. Kwa hiyo Harmonize inatakiwa awe attention, akae tayari kwa hiki ambacho kinatokea kwa bibie Posh Queen, kwa maana kwamba atachuna pesa kama Kajala Masanja alivyomchuna. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kuunga mkono kauli ya bibie Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hiki ambacho wamekizungumza mashabiki kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi ni uongo mtupu. Mange Kimambi haelewi maisha ya Harmonize na Posh Queen, ila Mange Kimambi ni muda mrefu sana amepotea kwenye game. Kwa hivi sasa amekuwa akijirudisha kwenye game kwa nguvu baada ya kudandia dandia hizi habari za wasanii ili aweze kuzungumzia. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba Harmonize na Posh Queen kama wana ujauzito basi wanajua wao wenyewe huo ujauzito, lakini Posh Queen hayupo kwa Harmonize lengo na nia kutengeneza mazingira ya kumnyonya pesa bwana, hapana. Kama ingekuwa Posh Queen yupo kwa Harmonize kumnyonya pesa, mpaka hivi sasa Harmonize angeshafilisika, kwa sababu ni muda mrefu sana Posh Queen na Harmonize wako pamoja. Sasa kitendo cha Posh Queen kuwa Harmonize kusema kwamba Harmonize ananyonya pesa kwa bibie Posh Queen, hichi kitu ni cha uongo na kinatakiwa kipuuzwe, kwa sababu Mange Kimambi huwa anazungumza mambo ambayo hayaeleweki, kwa maana kwamba kitu ambacho anakizungumza yeye mwenyewe anakuwa hajielewi. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kuwakataa mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono hii kauli ya mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba hawa mashabiki ambao wameunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi ni miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa wakimchukia mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba hapo kwenye side ya mzee mzima Diamond Platnumz, kwa maana kwamba wamekuwa wakileta chuki na Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa akijishindanisha na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea. Unadhani kwamba ni kweli Posh Queen ana ujauzito wa mzee mzima Harmonize? Na kwa hiki ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii na bibi Mange Kimambi kwamba Posh Queen yupo kwa Harmonize lengo na nia kumchuna pesa, tunadhani kwamba ni kweli Harmonize wanawake wake wote ambao wanakuwa nao wapo katika swala zima la kumchuna pesa mzee mzima Harmonize, na unaamini kwamba kuna siku Harmonize atafilisika kutokana na kuendekeza swala la mapenzi? Hebu drop ya comment hapo chini tutapata next video. I hope mmeenjoy mwa tufikia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo, lakini kale amekuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia ndio notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.